Sisi tulikuwa marafiki sana kipindi tunakaa Kijitonyama, kwa sababu mimi hustling zangu nimeanzia Kijitonyama na yeye na watu wengi I think ambao tumehustle nao ni wengi maarufu, sitopendelea kuwataja kwa sababu wengine wana majina makubwa sasa hivi. Kwa hiyo tulivyokuwa pale tulikuwa tunaishi kama hivi, yani mtaani, mimi niko nyumba hii, yeye yuko kule. So tukitaka kwenda sehemu Ngalawa kula, labda hatujisikii kupika, tunaenda kula pale Ngalawa. Watu wengi wa pale I think kama watu wana interview wanaelewa. So ushauri, unajua sisi wote ni binadamu, so tufikie point tupendane, tufikie point tusapotiane, kwa sababu Mungu anatupenda, ndio maana ametuweka kwenye hii dunia, si ndio? Kwa nini sasa sisi tusipendane? Alafu kwenye mambo ya msingi kama haya, unajua kuumwa ni jambo la msingi ambalo kila mmoja wetu hapa hajui kesho yake ipoje. Tunatembea barabarani na vyombo vya moto, tuna changamoto nyingi, tunaishi kwenye maisha ambayo muda wote unaweza kupata tatizo. Kwa hiyo mimi ningeshauri kutokana na mpaka watu wameona naongea mitandaoni, kwa sababu wasanii ni kioo cha jamii. Kwa mpaka watu wanazungumzia hilo, basi kuna mushkeli. Kwa hiyo ningeshauri pia kama kutapatikana baadhi ya watu ambao wanajitambua, watu wazima, wakajaribu kutaka, sio kujaribu, kufanya, kutengeneza wito, kutengeneza umoja. Kama sisi wanawake tunaweza tukafanya hivyo na wanaume wakafanya kimpango wao. Tukatengeneza grupu ambalo kwamba tukisikia fulani anaumwa tumchangie. Mimi nafikiri kama Haitham marehemu, watu nafikiri kulikuwa na mchango, lakini sidhani hata kama kuna wengi sana walitoa. Maybe wanaweza wakawa ni wachache katika wengi wao. So maybe ingetokea labda kila msanii wa kike lazima atoe 100,000. Nafikiri ingekuwa ni pesa nyingi sana ambayo ingeweza kumkimu pengineo kumuokoa maisha yake. Kwa hiyo yeah.
Yeye mwenyewe leo yote yatakuwa yamewaelea na yote kuyatenda na yote atakuwa ameweza kufanyiwa. Hapo ndipo utakapoona kwamba mambo yana maana kubwa sana.
Shega. Ndio mimi ndo
Inshallah amrehemu marehemu, Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala amsamehe mtoto wetu makosa yake, amuingize peponi kwa rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
sasa itakuwa mbele unaonekana vizuri.
Kwa niaba ya wafiwa tunatoa shukurani za dhati kwa watu wote kabisa fanya kwa wafiwa, tunafarijika sana kwa ushiriki wetu katika kushiriki katika jambo hili. Baada ya shukurani, natuomba kesho baada ya salatu ishai itakuwa kwa rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa niaba ya wafiwa tunatoa shukurani za dhati kwa watu wote kabisa.
Ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha, majani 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 majani. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah.